Wananchi wa kijiji cha Nundu ni katika mitaa ya Mahove na Uhanzutwa, halmashauri ya mji wa Njombe, wanasema ni muda mrefu hadi sasa tangu wameanza kufuatilia mchakato wa kufikishiwa huduma ya umeme katika mitaa hiyo.
Hatuna umeme kwa muda mrefu, na athari tunazopata ni kwamba hata taarifa za habari tunakosa.
Wanatuahidi huku wanaendelea kutudanganya danganya tu, mara tumekuja kupewa gharama kubwa.
Tumeshindwa kulingana na gharama ambazo tuliambiwa ni kubwa kwa mwananchi wa chini, kwa kweli huwezi kabisa kuzitoa hizo gharama. Maana hizo milioni 58 ambazo tuliambiwa na kugawa kwa watu 58 hao unakuta ni milioni 1 kila mtu na point. Kwa hiyo ni kiasi kwamba huwezi kutoa mwananchi wa chini kabisa.
Ni zaidi ya wananchi 58 wanasema utaratibu waliotumia waliteua viongozi wawili baina yao, yaani mwenyekiti na katibu, ili kufuatilia mwafaka wa kupatiwa huduma ya umeme katika mitaa hiyo.
Tuliandika barua kwenda kwa meneja wa TANESCO kumwomba aje tusambazie hizo nguzo za umeme. Tulipopeleka kule walitujibu, wakaja wakafanya survey, wakatuletea gharama zote kwa jumla, ambazo gharama zile tulipata jumla ya gharama milioni 57,400,000 ambazo zilikuwa zinaonyesha gharama zote baada ya wao kufanya survey yao. Gharama hizo zilikuwa zinaonyesha nguzo za umeme ikiwemo gharama za vibarua watakaofanya kazi ile, gari na dereva na kila mtu atakayehusika kwenye mchakato ule, jumla ya gharama zote kwa milioni 58. Tulivyorudi mezani tukachukua hesabu ya watu 52 waliokuwa wanahitaji umeme ule, tukagawanya kwa gharama hizo, ikaona kama itakuwa changia zaidi ya milioni 1,100,000.
Tumeenda kwa mkuu wa wilaya, tumeenda kwa mbunge, tumeenda kwa diwani kutoa taarifa juu ya hili jambo, ikaonekana majibu yake hayaleti tija. Sisi tukaona kwamba hebu tutafute sehemu nyingine wapi tunaweza kupata jibu rahisi la kwamba kwa nini hatupati umeme wa REA.
Sehemu yenyewe ni vyombo vya habari. Hapa Star TV inachukua jukumu la kufuatilia katika uongozi wa TANESCO mkoa wa Njombe ili kufahamu hatima ya wananchi hawa kufikiwa na huduma ya umeme katika mitaa yao.
Hawakuwa kwenye scope ya REA. Kwa hiyo tulichokifanya tumewaombea kwenye additional scope ya Makambako Songea, lakini bado hatujapata jibu, hatujajibiwa kwenye hiyo scope ya Makambako Songea, lakini kama tukijibiwa maana yake tutawafikia, lakini kama hatutojibiwa maana yake kwamba tutawaingiza kwenye bajeti ya mwaka 2021, I mean 2020 2021 ili waweze kupata umeme.
Hata hivyo, TANESCO kupitia kaimu meneja wa mkoa wa Njombe imekanusha kuwataka wananchi hao kulipia gharama ya kiasi cha shilingi milioni 57.4 ili kufikishiwa huduma ya umeme. Dickson Kanyika, Star TV.